Ushahidi wa kutosha.
Na mtazamaji, ni taarifa kuhusiana na swala la kundi haramu la MRC kutoka eneo hilo la Pwani, hususan kaunti ya Kwale, ambapo viongozi kutoka eneo hilo la Pwani wanazungumzia na kutaka serikali kuwajibika ili kuhakikisha kwamba inakabiliana na kundi hilo. Na mwanahabari wetu Tobias Chanji atakuwa anaandaa taarifa hiyo hapo baadaye kuhusiana na swala hilo la kuchipuka kwa kundi haramu la MRC katika eneo la Pwani. Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya anamtaka Rais William Ruto kujiuzulu kwa madai ya utepetevu na kushindwa kulinda mipaka ya taifa hili inavyofaa baada ya wanajeshi wa Jubaland kuvamia na kupiga kambi katika kaunti ya Mandera kinyume cha sheria. Kulingana na Natembeya, hatua ya jeshi la Jubaland kupenyeza mipaka ya taifa hili kinyume cha sheria ni dhihirisho la uongozi duni wa kitaifa na hivyo kumtaka Rais Ruto kuwajibikia swala hilo tata. Gavana huyo anasema sera mbaya za serikali za kuondoa vikwazo mipakani kwa raia kutoka mataifa ya nje imefungulia mianya wahalifu na waasi kuingia humu nchini kiholela, hali ambayo anasema huenda ikaliweka taifa hili kwenye njia panda kiusalama siku za baadaye.
Kuna majeshi imetoka Somalia, mahali inaitwa Jubaland, wamekuja mahali inaitwa Mandera, wamekuja na mabunduki ile kubwa kubwa na magari mapickup inaitwa technicals. Shida yangu ni kwamba mbona response ya wa security agencies ijakuwa swift? Territorial integrity of the Republic of Kenya ni jukumu la president. That one you can't delegate and you cannot blame anybody. President Ruto, that one is your responsibility. You cannot allow even an inch of Kenya to be interfered with. Na juzi mimi niliwaambia kwamba wacha kufungua mipaka, watu wakuja kuchukua vitambulisho kiholela, wakasema Natembeya hataki Wasomali wapeane vitambulisho. Mimi si kusema Wasomali wa Kenya wanyimwe vitambulisho. Nilisema kwamba wale Wakenya ambao wanatoka kule nje wasikubaliwe kupewa vitambulisho. Sasa hawa wakora wamekuja Kenya, ile siku jeshi inaenda kule napata hawa wakora wote wako na vitambulisho. What is going to happen? Utawafukuza warudi Somalia ama utawashika walete kwenye seli za Kenya? We do things very casually without looking at the consequences.